Baraka za Yesu Kristo wa Ngomeni. Kwa jina naitwa Neema Nyerere, nina shuhuda mbili.
Ya kwanza,
Wa kwanza nakumbuka nilikuja mwaka jana mwezi wa pili, nilikuwa naumwa kuchanganyikiwa.
ulikuwa kama kichaa.
Nilikuwa kama kichaa, ile hali ilikuwa ikinipata natembea umbali mrefu sana afu nikiwa na mtoto mgongoni.
Uliumwa hiyo hali ya kichaa kwa muda gani?
Kwa mwaka mmoja.
Mwaka mzima.
Ndiyo.
Ehe.
Nilivyokuja hapa huo mwezi wa pili, nilikuwa hata kukaa hapa kanisani siwezi, yani ni ile roho ya kutapatapa, lakini nashukuru Mungu malaika walinipokea mlangoni.
Ndio. Ndio.
Nilivyoingia humu kanisani, baada ya maombi ile roho ilitoweka, ufahamu wangu ukanirudia.
Baada ya maombi? Ehe. Na umepona.
Nimepona kwa jina la Yesu.
Na sasa ni mzima.
Nipo mzima.
Kanisa, ungenyanyua juu mikono kwa Bwana. Sione mikono ikimtukuza Bwana Yesu. Nyanyua juu mikono na vigege pamoja, sindikiza. Chapa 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 chapa.
Ushuhuda wa pili, wakati naumwa mzazi mwenzangu alinitenga, alikuwa hataki hata kuniona kabisa.
Ehe. Alikutenga
Alinitenga mwanaume niliyozaa naye, ndiyo ambaye nilikuwa naishi naye.
mzazi mwenzako. Ndio.
Lakini nilivyochukua kadi ya partnership, baba alisema nawaona wanakuja wenye farasi wa kutimiza hatima ya ndoto zako.
Ehe. Ehe.
Yule mwanaume alinifuata huku huku ngomeni.
Alikufanya ngomeni.
Alinifuata ngomeni.
Wewe ungenyanyuka tena? Hapana, hebu simama, nyanyuka, ruka juu kwa Bwana. Sema nami nawataka, nami nawapokea. Alikufuata hapa ngomeni.
Alinifuata huku huku kanisani, ambaye alikuwa hii madhabahu akiisikia anaipinga sana.
Ehe. Ndio.
Lakini kwa uwezo wa Mungu alikuja akaniomba msamaha, akasema naomba tu, akaomba msamaha kabisa kabisa.
Eh. Aliomba msamaha mwanaume kabisa kabisa. Mpendo, ungenyanyua juu mikono wewe. Hiyo ni nguvu ya madhabahu ya ngome ya Yesu wewe. Hebu nyanyua tena juu mikono kwa Bwana. Chapa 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 chapa. Hey! Eh.
Akasema naomba turudi tulee mtoto wetu.
Eh.
Kwa vile Yesu alikuwa naye akinisemesha na mimi nilirudi.
Kwa mmerudiana sasa.
Nimerudiana sasa, namshukuru Mungu na maisha yetu sasa hivi yako vizuri. Mwanaume yule yule ambaye alikuwa ananiona mimi kama mzoga, sasa hivi ana wivu, hata akimwona mwanaume anakatisha, ana wivu, anasema anachukuliwa.
Eh. Ay, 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 ay. Wewe ruka juu, ruka juu, ruka juu. Hebu nyanyuka, achia kitu wewe. Hebu nyanyuka kwa Bwana. Hebu mpigie Yesu tena mikono mikubwa. Sema nami napokea. Hey! Unajua ukirogwa lazima ukimbiwe. Amepona lazima mtu arudi. Hongera mama.
Nashukuru Mungu, alikuwa hanionyeshi hata hela zake akitoka kazini, lakini sasa hivi akirudi ananiambia, mke wangu sikufichi, hela nilizopata ni hizi hapa mwenyewe.
Ehe. Eh. Ehe. Hizi hapa. Wewe chapa chapa chapa. Wazee mbona mnaluna sioni mikono kwa Bwana. Wamama kule nyuma chapa tena mikono juu mikubwa. Chapa tena, chapa tena.
Hata akiba alizokuwa akificha alikuwa hataki kunionyesha.
Eh.
Kaniambia, mke wangu, hela ninazoweka akiba ziko huku, ukipata shida ingia uchukue mwenyewe.
Amekosa kila kitu.
Namshukuru Mungu.
Ungenyanyua tena mikono mikubwa kwa Yesu. Wewe chapa tena makofi makubwa. Chapa tena mikono mingi kwa Yesu.